Bado wako utumwani. Ndicho kilichosababisha aingie kumwomba Mungu kwa juhudi kubwa, maana akaona miaka ya ahadi ya kuishi utumwani imekwisha, akadai uhuru na Mungu akamkumbuka, Mungu akamsikia. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunapata waandishi wa vitabu, tafadhali soma vitabu, na kama kuna kitabu unatamani kusoma lakini ukielewe, njoo nacho pia kwa mchungaji, mimi nitakuelewesha, nikuonyeshe kitabu hicho ni cha namna gani, lakini kusoma kuko pale pale na ni muhimu sana ili kupata maarifa. Sasa ndugu yetu Yona Silomba, Mungu amemjalia kuandika vitabu hivi. Sasa ngoja nimzindulie kitabu hiki, alafu niweze kukwambia kitabu chake kinasemaje. Niletee hapa mama, hapa juu kabisa. Basi wakati huu nimepewa nafasi ya kuzindua kitabu hiki cha Yona Silomba. Njoo mama, njoo. Sasa nisaidie kifunguo. Hapa naona amefunga kabisa. Alijua tutaanza kuangalia ni kitu gani kilichomo ndani. Mungu akubariki Yona, na Mungu akupe maarifa mengi, maana kuandika pia vitabu ni karama. Asante sana. Na kitabu kizuri hapa. Okay. Chomole nakala moja. Kitabu chake ndio hiki hapa. Namna ya kutimiza ndoto zako, How to Fulfill Your Dreams. Bila shaka kitabu hiki kina mambo mazuri yatakayokufaa sana. Namna ya kutimiza ndoto zako, How to Fulfill Your Dreams, David Yona Silomba. Kwa hiyo kitabu hiki nimekizindua sasa, tayari kwa ajili ya kuendelea kukiuza, na hizi nakala 15 zinauzwa shilingi 10,000 10,000. Sasa nikiombee ili kusudi tuweze kukiuza. Tukiombee. Niombe. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya uandishi huu. Tangu zamani umekuwa na waandishi, na ndiyo maana hata sasa Biblia imetufikia, maana Mungu pia kuna watu ambao uliwapaka mafuta wakiongozwa na Roho Mtakatifu kuandika vitabu vya Biblia. Hata sasa Mungu na waandishi wa watumishi wako kiroho pamoja na mtoto wako David Yona Silomba, na zindua kitabu hiki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msanii. Sasa hivi vitabu inabidi sasa viuzwe. Na mimi hiki bwana, na mimi inabidi nichukue hivi sasa. Nimekizindua mimi hiki kwa sababu ndo nazindua, nitakuungisha kwa shilingi 20,000. Mtu wa madhabahu tujazindua wote, nawe tuungishe kwa 10,000. Asante mama, ubarikiwe sana. Sasa wengine wanaochukua, jamani, hii ni sehemu ya kutia moyo. Mimi naomba sasa tufanye hii tufike mwisho. Njoo basi tuungishe kitabu hiki. Kijana wetu huyu namkubali sana, hata mimi nimemkubali. Njoo basi, namna ya kutimiza ndoto zako. Njoo chukue nakala hii. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Msaidie. Asante. Changamka. Also, soma kitabu. Asante sana. Asante. Sio fanya vizuri, kasome bwana.
Ongeza maarifa. Asante sana. Jamani, mzee anaona anasoma vitabu mzee, hata la uso ni haonekani. Na uso nilipie mzee hapa, nilipie mzee kitabu. Baba anataka kuchukua kitabu. Atakulipia mtoto wako. Asante sana. Asante. Asante sana. Jinsi ya kutimiza ndoto zako. Ndio namalizia hivi. Si ndio jamani? Afadhali kiongozi usome, maana sasa watu wako watimize ndoto. Sasa. Kimebaki kimoja, tumalize. Kimebaki kimoja. Kimebaki kimoja. Basi pata nafasi ya kusema. Mpe hata dakika moja basi aseme kitu.
Hapa ni baba yangu kabisa ambaye najifunza mambo mengi kutoka kwake. Nilikuwa nawasiliana naye katika mambo mengi, alikuwa ananishauri. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana baba amenizindulia kitabu na kitabu hiki kitaenda sehemu, kitasambaa kila sehemu. Haleluya. Na hii imekuwa ni neema kubwa sana kuzinduliwa la kitabu na Dokta. Baba, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana kwa kweli. Amen. Lakini pia Mungu abariki sana, amekuwa ni familia kabisa, familia yangu kote ambako nitakuwa naenda, hapa ni nyumbani. Mungu abariki sana. Nashukuru sana, sina mengi ya kuongea.
Lakini pia dokeza tu dakika moja kwamba tangu tumeacha nafasi nimefanya kitu gani. Atarudi kuelezea, lakini kuna kitu ambacho Mungu amempa kufanya kwa sasa.
Ndio kama baba alivyosema, tangu niweze kutoka hapa kipindi tulikuwa tumeondoka hapa, sasa hivi nina taasisi ambayo inaitwa Mchinga Corridors, Mchinga Corridors Tanzania, lakini ni taasisi ambayo imeanzia Zambia, inajihusisha masuala ya mazingira, afya, utawala bora pamoja na ujasiriamali. Kwa hiyo imefanikiwa kusajili hapa Tanzania, tuna ofisi pale Dar es Salaam na Zambia ndio tuna ofisi kwenye miji miwili, Ndola na pale Mchinga Province na Konde. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu hapa ni nyumbani, nataka pia tulete hapa tawi liwepo hapa ili tuweze kuwa na fursa pia kwa vijana na vikundi vya wamama kuhusiana na masuala ya vikundi ambavyo vinaweza kwa ujasiriamali na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kuna wadau wengi ambao wanaweza kaja mahali hapa baada ya kuweza kuweka ofisi yetu hapa. Kwa hiyo
Kule Zambia umekuwa connected na watu gani huko nje?
Kule Zambia tuna connected na watu wa Marekani, UNDP, tuna PEPFAR nao ni wako na nao ni umoja wa Mataifa, USA tunafanya nao kazi, pia tuna SIDA, tuna shirika la Finland ambao tunafanya nao kazi, tuna Grassroots Soccer kuhusiana na masuala ya vijana ambao pia ni kwa ajili ya maendeleo ya vijana, pamoja na Malkia wa Uingereza ndio alitupatia fedha ya kuanzia taasisi ile ilikuwa ni Queen Young Leader Fire Initiative Starters ambayo ilikuwa ni ya good governance, utawala bora kwa vijana. Kwa hiyo nafikiri ndio na hao wadau pia ndio wao pia ambao tuna na huku tumewaleta, tutafanya kazi nao pia na huku Tanzania.
Ukiona watu wanaimba imba wanafanya vitu vikubwa. Ukiona mtu anaimba imba tu, yaani si ndio maana siku nyingine mtu amekaa kimya hivi, usije kusema toka kwenye kiti hiki, unaweza kumfukuza rais. Kwa hiyo mimi nikwambie, watu wananyenyekea tu, lakini wanafanya mambo makubwa. Huyu sasa ameanzisha kampuni moja kubwa, yani ambayo inafanya kazi na mataifa mbalimbali. Na huku pia atapata muda kueleza hata hapo amefanya. Sasa hivi kuna watu ambao wameunganisha mpaka huko Iringa, waisha kuwa wamepewa mkopo sasa hivi wa kuanzisha hospitali, wameletea vifaa kutoka wapi? Kutoka India, wameletea Vifaa vyote, lakini kupitia hiki anachokisema yeye. Sasa akasema alitaka kufungua Mufindi, akasema mimi kwa sababu baba huko Makambako hapo, huenda nitaanza kurejeshana na wenzangu nikifika hapo hivi vitu wako wengi Makambako ambao pia ndani ya kanisa hilo watahitaji kunufaika na mambo ya nchi za nje kwa shughuli zao. Kwa hiyo nikasema Bwana uje kabisa, tunahitaji muunganiko na nchi mbalimbali huko nje kwa ajili ya shughuli hizo. Anakwenda Zambia kuanzia kesho, atakaporudi atafafanua vizuri. Sawa kanisa. Asante Soloma, tunakuombea. Na pia alikuja angalau kufanya mazoezi pamoja na wenzake Praise Worship, amekuwa siku tatu nne. Pia Mungu akubariki. Asante pia Praise Worship kwa utayari. Tukijifunza, tunajifunza kila mtu kwa mwenzake. Nashukuru katika yote. Tusimame.